Sijui, ndo nasikia na wewe hizo taarifa.
Eh?
Nasema sifahamu chochote, ndo nasikia na wewe.
Mwanengo.
Emmanuel Mwanengo El Capitano.
Na mimi ndo nakwambia hivi, sina taarifa yoyote, ndo nakusikia wewe unaniulizia hilo jambo.
Au Tina na taarifa ya Kombo.
Lakini au
Inawezekana tunazungumza kumbe ni Kombo.
Sasa jamani, kama kitu sikijui nitasema nakijua.
Hivi mkataba wake ukoje? Yaani kwamba huyu naoza wenu huyu Mwanengo mkataba wake ukoje?
Mkataba wa mchezaji, mkataba ni baina ya klabu na mchezaji, sio baina ya mchezaji na vyombo vya habari. Kwa hiyo mkataba wa Mwanengo ni baina ya TRA United Sports Club na yeye mwenyewe, lakini sio baina ya Mwanengo na Saidi Mwandike au na Wapo Radio. Hapana, huo sio mkataba. Ina maana huo mkataba utakuwa ni wa huko mtaani.
Lakini mko tayari kufanya biashara ama mkataba ashamaliza huenda?
Yaani mimi siwezi kuzungumzia hicho kitu kwa maana sijui chochote. Yaani ni kama vile ndo naambiwa habari za kumekucha ama hakujakucha. Kwa hiyo sina lolote ambalo nalolifahamu. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sijui mkataba wake uko hivi, sijui taarifa hivi, sijui tupo tayari, sijui hatupo tayari, kwa sababu ni kitu ambacho kwangu ni surprise. Kwa hiyo sina details zozote. Kwa hiyo labda nianze kulifuatilia sasa, kwa sababu na baadaye ninakwenda mazoezini, tuna mazoezi saa 8 mchana kule Kurasini.
Lakini mnamuita.
Kwa hiyo labda sasa nianze kufuatilia, lakini sijawahi kupata hiyo taarifa.
Na siku mbili hizi yupo na kikosi.
Sasa kama ni mchezaji wa timu ataachaje kuwa na kikosi? Ataachaje? Kwani kwenye mechi hujamuona? Sikacheza mechi ya Mtibwa. Sasa ukisema Sikumbilichi yupo na kikosi, yani kaenda wapi? Yani aende wapi na ni mchezaji wa TRA?
Mwanengo huyu.
Ndio huyo huyo, au unamzungumzia mtu mwingine labda?
Nasikia yuko moto.
Ni mchezaji mzuri by the way, ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye hata kocha mkuu Etienne Ndayiragije anamkubali sana. Kwa hiyo na after sisi tuna wachezaji wote ni wazuri. Nikianza kumzungumzia mchezaji mmoja mmoja nafikiri tutakesha. Lakini TRA tumebarikiwa msimu huu kuwa na kikosi bora, kuwa na kikosi kizuri. Kila mchezaji ana quality nzuri, kila mchezaji akipewa nafasi anacheza kwa maslahi mapana ya taasisi, lakini pia kwa maslahi mapana ya Watanzania wote, kwa sababu ujue TRA ni timu ya Watanzania na TRA ni timu ya walipa kodi. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza nikasema, taarifa nyingine zaidi sina, lakini ninachokifahamu Emmanuel Mwanengo, kapteni msaidizi, ni mchezaji mzuri.
Ilianza kwa Chikola, ikaja kwa Mwanengo, ingawa Chikola alikuwa kwenye timu ya zamani ile.
Sasa mimi hapo siwezi kujua, kwa maana siwezi ku flashback kwa kitu ambacho kilishawahi kupita. Ile kule ilikuwa ni scenario nyingine, ilikuwa na watu wengine, na hii ya huku ni issue nyingine na watu wengine.
Tina,
Hivi kama namuuza thamani yake ikoje huyo Mwanengo?
Yaani siwezi kuzungumzia thamani ya mchezaji hali ya kuwa na mkataba na klabu, lakini pia siwezi kuzungumzia kitu chochote kuhusiana na hiyo issue kwa sababu sina hiyo taarifa.
Mwanengo Christina amekuja kivingine sana.
Kwa hiyo nitakapokuwa na hiyo taarifa sasa, nafikiri ndio utafanya nini? Nafikiri unaweza ukaniuliza kitu nikawa na ABCD ya kukujibu, lakini kwa sasa hivi sina chochote. Mimi sasa hivi ninachokijua, Mwanengo yupo kambini, wanajiandaa baadaye mchana wanakwenda kwenye mazoezi. Jana walikuwa Coco Beach kwenye mazoezi ya ufukweni. Juzi tulifanya mazoezi kwenye uwanja wetu wa TRA Sport Center kule Kurasini, na leo hii pia tutakwenda kufanya mazoezi saa 8 mchana huko huko TRA Sport Center, na huyo Emmanuel Mwanengo atakuwepo uwanjani.
Christina, sijakuzoea hivi bwana.
Kwa hiyo mimi nafikiri wewe njoo uwanjani kwenye mazoezi ushuhudie yupo ama hayupo.
Sijakuzoea hivi bwana Christina.
Hujanizoea vipi?
Yani leo sio kutaja thamani wewe tena Christina huku.
wewe sio kutaja thamani.
Nisikilize nikwambie kitu. Umeshanielewa eh? Yaani ukiniambia kwamba leo mimi sio wa kutaja thamani ya mchezaji ni kwa sababu najua nini ambacho namaanisha.
Najua unajua.
Yule ni mchezaji wa TRA Sports Club, ana mkataba na club. Leo hii mimi nikianza kutangaza juu thamani yake sijui ya nini nini, hapana. Unanielewa? Na hiyo taarifa ya kwamba sijui nani anamchukua sijui nani, Mimi nimekwambia ndo kwanza, yani ndo kwanza unaniamsha za asubuhi. Yaani hapa ni kama vile bado sijapiga mswaki, sijaoga, sijapiga chest, sijafanya chochote. Ndo unanipa hiyo story. Kwa hiyo nitakapoanza kulifuatilia kwa wakurugenzi wangu, nafikiri nitakuwa na majibu.
Mechi 6 alama 6 TRA.
Nasikia mlifurahia baada ya mechi ya Simba kusogezwa, maana ilikuwa zahama ile.
Yaani tumefurahia nini kati wao Simba wenyewe ndo wamefurahia. Yaani sisi tukafurahia mechi kusogeza mbele.
Nimesikia, nasikia.
Yaani sisi TRA kabisa tukafurahia mechi yetu imesogezwa mbele. Sisi tunatamani mechi zetu za viporo zote tucheze. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi sisi tumecheza mechi 6. Kuna watu wamecheza mpaka mechi 9. Kwa hiyo sisi ambacho tunatamani ni kuona mechi zetu zote ambazo zilikuwa kwenye ratiba zisiwe postponed na badala yake zichezwe. Kwa sababu sisi muda wote tunajiandaa.
Natamani kweli Simba nyie.
Sisi sote tunamtamani Simba, sisi tunatamani timu yoyote ambayo yetu. Mathalan Jumamosi tunakwenda kucheza na Singida. Ni mechi ambayo tunaitaka sana hiyo na tunahitaji haswa na tuna uhakika tutakwenda kufanya vizuri kwenye hiyo mechi kwa maana ya kupata ushindi. Kwa hiyo sisi sio kwamba tunamwangalia eti tunamtaka sana fulani, hapana. Sisi kila mechi iko mbele yetu kwetu sisi ni fainali. Kila mechi ambayo iko mbele yetu kwetu sisi tunaitaka sana. Yaani tulikuwa tunatamani leo hii tarehe 3 ndio ilikuwa ratiba ya bodi ya ligi, ilikuwa ni leo tarehe 3 kwamba tunacheza na Simba. Kwa hiyo sisi tumeumia sana leo hii kutokucheza hiyo mechi.
Mmeumia.
Kwa hiyo tumeumia kwa sababu imagine sisi sasa hivi tumekaa tunasubiri mechi ya Jumamosi wakati tumetoka kucheza mechi na Mtibwa.
Yaani mmeumia kutocheza na Simba, mmeumia kutocheza na Simba.
Sijui unaelewa hivyo. Yaani tumeumia kwa sababu sisi tulikuwa tunatamani wakati tunakwenda kwenye hii break ya AFCON, tulichokuwa tunatamani ni kuona kila mtu amefikisha zile mechi zote. Yaani ama viporo vyetu tuwe tumeshavifikisha.
Mngewafunga.
Kuwafunga ni swala lingine na kucheza ni swala lingine.
Ah, kumbe
Lakini sisi tulikuwa tuna 100% ya kwenda kupata ushindi katika huu mchezo ambao kama tungecheza siku ya leo au hata kama tungecheza ile tarehe 30 ambao mara ya kwanza pia uliahirishwa ule mchezo.
Nimesikia bwana wana Yanga anasema kwamba licha umehama kule Tabora lakini bado wanawe.
Bado
Bado wanakusaka.
nani wananisaka?
Mashabiki wa Yanga na Yanga yao.
Mimi potential na mimi ni star. Kwa hiyo lazima nitafute. Mimi ni superstar, mimi ni potential.
Wamesema TRA itaponzwa na wewe.
Hakunaga kitu cha namna hiyo. Kwani wao wanaponzwa na nani?
Wao wanafanya vizuri.
Hakuna shida, na sisi tunatakia kila la heri. Kwa hiyo na sisi pia kutokufanya vizuri kwa mechi zetu hizi kadhaa haimaanishi kwamba sijui kuna hiki kuna kile, hapana. Ni upepo tu, kwa sababu timu nyingi kuna wakati unaweza ukaanza vizuri alafu baadaye ukamaliza vibaya. Kuna muda unaweza ukaanza vibaya ukamaliza vizuri, au kwa lugha nyepesi unaweza ukaanza ukiwa unalia ukamaliza unacheka, ama ukaanza unacheka ukamaliza unalia. Kwa hiyo kwenye mpira vitu kama hivi ni kukutana navyo, ni vitu vya kawaida, yaani sio kitu vipya vigeni.
Nimesikia
Unajua mwanzo nilikuwa napataga shida sana, lakini kwa sasa hivi kusema ukweli sipati shida kwa sababu nimeshakuwa mzoefu na najua kuna nyakati ngumu kwenye mpira, kuna nyakati ngumu kwenye mpira, kuna nyakati nzuri kwenye mpira, kuna nyakati za kucheka kwenye mpira, kuna nyakati za kulia. Sasa nyakati hizi ambazo sisi TRA tunazipitia kwa mechi hizi kadhaa ambazo tumecheza, sio nyakati nzuri sana kwetu, lakini ni nyakati ambazo zinatupa ujasiri zaidi na zinatupa nguvu ya kuweza kupambana kila itwayo leo ili tuweze kufanya vizuri. Tulikuwa huko kwenye nafasi kule chini kabisa, sasa tumepanda mpaka nafasi ya 12. Kwa hiyo tunachokiamini ni kwamba sisi ndio bora na tutazidi kuwa bora zaidi katika msimu wa 2025-26.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.